Qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Alikuwa anaonyesha hapo amechukizwa Allah na tabia chafu ya ubakhili. Maana anasema pale Iraq ni mji uliokuwa unatambulikana kwa ubakhili. Yupo bakhili mmoja alimwambia mtumwa wake, hati at-ta'am wa aghliq al-bab. Mtumwa akasema hadha khata, umekosea bwana wangu. Lete chakula alafu funga mlango. Maana yake kishaletwa chakula funga mlango, haingii mtu, anakula peke yake. Mtumwa akasema hadha khata, sentence hiyo makosa. Sema sawa vipi? Semaje? Aghliq albab hati at-ta'am. Sawa, sema hivi, funga mlango kwanza, lete chakula. Maana ukifunga mlango kwanza atakula yeye, sasa akiji huku itakuwa kuna hijab baina yao. Huu ubakhili wa aina hii ulikuwa sahali, bali leo kuna ubakhili wa mtu kukopa pochi lake. Nikopeshe kidogo, kuna mtu hapa ana tatizo, nitakulipa. Anazungumza na pochi lake, nitakulipa kesho kutwa, usijali. Bakhili na pochi lako mwenyewe, ushangai. Jahidh katika mazungumzo yake anasema alitokea bwana mmoja akafika katika chumba fulani, akampa salamu mwenye nyumba ili akaribishwe. Maana yake unaweza ukapita mahali ukakuta mtu anakula, ili kutaka kukaribisha ukawa unaongea naye mazungumzo mazuri, bwana njoo karibu. Lakini huyu bwana alikuwa bakhili ala qiyas, akamwambia laqad marartu bi ahlik, nimetoka huko nimepita nyumbani kwa watu wako. Yule mtu akageuka upande wa pili akamwambia kadhalika kana sabiluk, njia yako ndio hiyo hiyo ulikuwa unapitia, ulikuwa mimi sijakutuma, ungepita tu hapo hapo. Akageuka kama raaitu ahlak, nimewaona watu wako, zaujatuka hubla, na mke wako ana mimba. Akageuka akamwambia innaha satalid hatman, mwenye mimba atazaa tu siku moja, wewe inakushughulisha nini? Pita na zako. Akageuka akamwambia waladat, ameshajifungua amezaa. Akamwambia nimekuambiaje, mwenye mimba hawezi kukaa nayo maisha, innaha satalidu yauman, atazaa. Basi akageuka tau amaini, kazaa watoto wawili. Akamwambia kadhalika kana ummuha. Kageuka upande mwingine, mamake pia alijifungua wawili, amemuiga mamake. Basi kamwambia mata ahaduhuma, mmoja wao kafa. Asema lam takun liturdhi athnaini, asingeweza mama yao kuwanyonyesha wote wawili, bora mmoja angekufa. Anageuka upande wa pili, so wamata al-akhar, na mmoja mwingine pia kafa baada ya mwenzake. Akamwambia litulhiqa bi akhihi, kamfuata ndugu yake huko, asingeweza kuishi peke yake. Wamata ummuhuma, na mama yao pia kafa. Maana njoo karibu tu, anaona habari nyeti hizi, atanikaribisha. Mama yao pia kafa. Anasema hazanan ala waladaiha, kafa kwa huzuni za watoto wake wawili. Wallahi uonji kitu hapa. Sio vizuri mtu kuwa bakhili kiasi hicho. Tupige vita ubakhili, kuwa mkarimu. Hadithi inasema kana Rasulullahi ajwada nnas wa ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan, Mtume alikuwa mkarimu wa watu na ukarimu wake ulikuwa unazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Namaliza hadithi yangu kwa kile kisa ajib kilitokea pale Misri, Baladul Azhar, na hapa tuko Masjidul Azhar. Alitokea mfalme kuwaalika ulama nyumbani kwake. Ulama na vilemba vyao vile vya Azhar wanakwenda katika jumba la mfalme. Walipofika njiani, akatoka fukara na kwenda kuteka maji katika River Nile. Pale njiani akawaona watu wenye vilemba wakubwa wakubwa, akajua ulama hawanipeleki mahala pabaya, akajoin msafara, akaingia na mtungi wake wa maji, hakuchota tena maji. Huyo na yeye akashika msafara, wakaingia katika palace la mfalme. Ikawa kila mmoja katika ulama wale wamekwenda wana maneno mbalimbali ya kusema na mfalme wao kwa fani walizokuwa nazo. Ikafika zamu yake, akamwambia na huyu nani, mbona mandhari yake tofauti na nyie? Akamwambia huyu alituona njiani, ametukamata njia pamoja nasi. Ehe, jieleze na wewe. Akajieleza kwamba mimi ndo fulani bin fulani, kwa sababu alikuwa na ufasaha wa kusema na ufukara wake haukumzuia ulimi wake, maana ufukara hauendi mpaka kwenye ulimi. Akaeleza mambo mpaka mfalme akasema, huyu mtungi aliyobeba kwenda kujaza maji ujazwe dhahabu. Ikram, ukajazwa dhahabu.
Akaondoka pale, mtungi umejaa dhahabu. Nje ya mlango akakuta watu maskini. Kawaida ya kwa mtu tajiri wanakuwepo watu huko, akitoka tu huyo bwana anakuja atatugaia chochote. Basi akitoka yeye na mtungi wa dhahabu, akaona watu wamebakia wanaomba, akatoa dhahabu zile akawa anawagaia mmoja mmoja. Ingekuwa mtu bakhili angesema hizi mimi mwenyewe hazinitoshi. Akagawa mpaka ikawa zinamalizika katika chungu kile au mtungi ule. Yule mfalme akasikia kelele nje. Unajua mahala popote kukiwa kuna hela mambo yanaharibika. Hapa tumetulia, akisema mmoja nagawa hela hapa, wallahi matusi utayasikia. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia mfalme yule akawa ni mwenye kusikia zogo, akatoka nje. Kuna nini? Akaona yule mfukara dhahabu aliyompa anatoa. Akasema, afi babil malik tajudu, ukarimu katika nyumba ya mfalme unaufanya mtu gani huyu? Roho ya ukarimu kiasi gani? Yajudu fi baiti lmalik, anafanya ukarimu katika nyumba ya mfalme. Akaamrisha mpeni mitungi 10 ya dhahabu. Akaongezwa tena mengine. Akaulizwa, kwa nini unafanya kitendo hicho? Anasema, naam, ana lastu ghaniyan, mimi sio tajiri. Innal aghniyaa bi amwalihim yajudun, hawa matajiri hujipendekeza mbele ya Allah kwa mali zao, wakainunua pepo ya Allah kwa mali zao. Wa nahnu bi amwali alaghniyai najudu, na sisi kwa mali zao hao hao matajiri, nasi pia huwa tunajipendekeza kwa Allah, kile wanachotupa na sisi tutatoa kwa watu. Nani anapewa alafu anagawa na yeye? Anasema hainitoshi. Tujifundishe ukarimu, tujifundishe kuwa watu wazuri kwa ajili ya infaq. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata.